Leo jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba studioni tunaye mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro ambaye anaenda kutusaidia kudadavua kitendawili cha sasa hivi hatuna jopo la IEBC. Mambo yatakwenda namna gani? Kuna baadhi ya chaguzi ndogo ambazo hazijafanyika kwa sababu makamishna wa IEBC hawapo, na vilevile tutakuwa naangazia suala zima la kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kule Limuru. Tuone labda vilevile mambo yatakuwa namna gani, na bila shaka tutamalizia na kuangazia jamii ya Gema ambapo tunaona kwamba wa jamii ya Wakamba wameamua moja kwa moja kujiunga na jamii ya Gema. Kwa hivyo atakuwa anatuelezea labda kujiunga kwao kutakuwa na manufaa yapi katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Moja kwa moja nitakuwa naingia kwenye upande wetu wa pili wa studio ambapo tutakuwa na mahojiano hayo. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena katika mahojiano yetu ya moja kwa moja, na jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba leo hii tunaangalia ni yepi ambaye anajiri katika taifa letu la Kenya. Hapo jana tulimwona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye iliweza kubanduliwa mamlakani. Hapo jana tumeona kwamba kwenye mazishi kule Limuru ameweza ama msafara wake wandani wake waliweza kufurushwa moja kwa moja kwenye mazishi na wale watu ambao wanadaiwa kwamba walikuwa wametumwa, ama jinsi ambavyo wenyewe wanasema kwamba walikuwa wametumwa, na ni jinsi ambavyo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anazungumza vile vile na wandani wake na baadhi ya viongozi kuweza kutiwa mbaroni. Kwa hivyo ni suala ambalo tunataka kuliangazia kwa kina, maanake naye mchanganuzi wetu wa masuala ya kisiasa, jinsi ambavyo nilikuwa nimekuelezea, Mohamed Omoro, ambaye atakuwa anatuelezea ni yepi ambaye yanajiri kwa sasa. Maanake kuna wakati mmoja tumeona kwamba ujumbe wake naibu rais na Rais William Samoei Ruto kule Embu ulipokelewa kwa njia ambayo labda nitasema kwamba haikufurahisha wakazi, maanake waliweza kukataa ule ujumbe ambao alikuwa ametuma katika ibada ya mazishi kule Embu kama sijakosea. Namna hapo atakuwa anazungumzia swala hili, alafu vile vile atakuwa anaangazia swala zima la IEBC, maanake tunaona kwamba tume nzima ya uchaguzi humu nchini wale macommissioners hawajaweza kuteuliwa, na tunaona kwamba koti bado ina kesi mbili mahakamani, moja iko katika mahakama ya tunasema kwamba Supreme Court, na kuna ile nyingine ambayo iko katika koti kule Kiambu. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo tunataka kuvizungumzia hapa, tuone labda vinasaidia vitaathiri vipi labda utendakazi humu nchini Kenya. Omoro, karibu sana.
Asante sana.
Na natumai kwamba unaendelea vyema, ni kwa muda sana hatujaonana na najua kwamba ni shughuli za hapa na pale Na ni msimu wa Christmas pia.
Kabisa. Kabisa. Asante.
Na Omoro, swala hili zima la kuangazia, tukianza kuangazia yale ambayo yametendeka humu nchini Kenya, haswa pale ambapo tumeona kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kufurushwa kule Limuru. Je, swala hili wewe kibinafsi unalichukulia namna gani?
Kwanza lazima tulaani hicho kitendo kwa sababu katika karne ya sasa hivi watu huenda kwenye matanga kuomboleza. Wale watu ambao waliharibu ile amani ambayo ilikuwa kwenye ile matanga, watu ambao waliumia zaidi ni wenye matanga. Kwa mfano ukiangalia viti vilivunjwa, hema ikabomolewa na watu pia waliumia.
Vilivunjwa,
So lazima tuanze kulaani hicho kitendo. Na iwapo kama taifa tutaenda hiyo direction, kwa sababu kila mtu ana wafuasi wake. Iwapo hatuwezi vumiliana, inamaanisha ya kwamba tutarudi kwa anarchy. So kile ni kitendo ambacho inafaa kilaaniwe. Na la pili ni kwamba ukiangalia kile kitendo, wale watu ambao au vijana ambao walikuja pale ni watu walikuwa wamepangwa. Sababu ukiangalia kule wakati President Rais alikuwa Meru, watu walikataa mambo yake and the response was spontaneous, ilikuwa kila mahali. Lakini hapa watu walikuja specifically kwa hema la aliyekuwa naibu wa rais, na walikuwa very strategic because hawakutaka azungumuze. Na umejua ya kwamba aliyekuwa former naibu wa rais amekuwa akitembea katika ile eneo lake ambalo analiita la mlima, akikosoa serikali.
Akikosoa serikali.
So lazima, na umeona jinsi alivyokuwa akipokelewa. So lazima kuna watu ambao wameketi mahali wakasema, huyu jamaa tusipomzuia umaarufu wake unazidi.
Wakasema lazima tuone kwamba Atatoa yale anasema kwamba the bedroom issues.
Bedroom ya mambo ambayo iko kwa kitanda. So yale ni ilidhihirika wazi ya kwamba wale watu ambao walienda pale walikuwa wamepangwa.
Walikuwa wametumwa. Na kuna baadhi tu ya jumba ambazo nilikuwa nasoma kwenye mitandao ya kijamii, lakini kabla tuende katika zile jumba ambazo nilikuwa nasoma, tuliona kwamba ni siku moja au mbili tu, tukaona kwamba Wale security walinzi wake naibu rais, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua waliweza kuondolewa, na tunaona vitendo kama hivi vinaendelea.
Yes.
Swala hili unalionelea namna gani?
Unajua wakati sheria inasema ya kwamba wakati naibu wa rais alivyokuwa impeached alipoteza haki zake zote za kuwa na walinzi na wale wafanyikazi. Ingawa kama angetaka ya kwamba akuwe na wale watu angekuwa amejiuzulu, ingekuwa tofauti. Lakini sasa vile alikuwa impeached, hana ile haki ya kukuwa na wale walinzi. So hapo hatuwezi laumu serikali kwa kuondoa wale walinzi, sababu yeye kuna watu walimshauri wakamwambia kwamba mahali tumefikia ujiuzulu. Yeye akasema yeye anakaa ngumu, yeye ni chuma cha reli. So saa hizi hatuwezi shtumu mtu yeyote kwa wale walinzi kuondolewa.
Kwa hivyo walinzi kuondolewa labda tu ni serikali kuona kwamba tumchukue, manake walikuwa wanasema kwamba, nilikuwa najaribu kusoma kwa moja la gazeti humu nchini Kenya likisema kwamba kuondolewa kwake ni kuona kwamba Rigathi Gachagua anajaribu sana kuhujumu utendakazi wa serikali, na kwa hivyo serikali haiwezi mpa ulinzi iwapo ni mmoja wa watu ambao wanajaribu kusema kwamba serikali haifanyi vyema.
Yes. Hilo linaweza kuwa ukweli na likose kuwa ukweli, kwa sababu kukuwa na nimekueleza hapa, hakuna sheria ambayo sasa inalazimisha serikali kumpatia walinzi. Serikali inaweza mpatia walinzi kwa hiari iwapo watakuwa na ile wana negotiate ya kwamba tukupatie walinzi na wewe ufanye hivi, lakini hakuna sheria ambayo inalazimu serikali kumpatia ulinzi.
Utulie. Na kwa zile jumbe ambazo nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii haswa pale Facebook, baada ya mambo kama yako kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kwamba kuna baadhi ya Wakenya walikuwa wanasema kwamba naibu rais anajaribu kutafuta kile tunasema kwamba ni sympathy from the people. Je, unaona kwamba lile tendo ambalo lilifanyika hapo jana ni kwamba kuna uwezekano kwamba naibu rais alikuwa anatafuta zile sympathy?
Yes. Kwangu mimi natofautiana na hayo kwa sababu sympathy ambayo naibu wa rais aliyekuwa naibu wa rais angekuwa anatafuta ni kuzungumza kwa Wakenya, lakini pale uliona walimtoa kabla azungumze. Na pia kwa ukiangalia vile siasa za Kenya zimekuwa zikiendeshwa, Mheshimiwa William Ruto ni rais leo kupitia kwa hiyo nini unaita sympathy, kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais alileta ile mambo ya handshake na Mheshimiwa Rais akajiondoa akaanza kusema kwamba anateswa, ako na mipango ya kufufua uchumi, handshake walikataa kumsikiza.
Sympathy. Akaanza kusema kwamba anateswa, anafanya, anapitia
So siasa za Kenya throughout zimekuwa zinafanywa katika misingi ya ile sympathy ambayo tunasema huruma kutoka kwa Wakenya.
Sympathy. Huruma kutoka kwa Wakenya.
Lakini pia hiyo pia haiwezi maanisha ya kwamba tunaweza ingiza sarakasi ama vile vitendo vya ugaidi katika siasa na tuseme ya kwamba ni sympathy, kwa sababu I don't think kama a normal person anaweza panga kuharibu mali yake ambayo alinunua yeye mwenyewe na pesa yake.
Ambaye alinunua mwenyewe. Na Omoro, kama tukisalia pale, je, unaona kwamba labda jinsi ambavyo tunaona kwamba joto la kisiasa sasa hivi limeanza kupanda na ni dhahiri shahiri kwamba campaign ama kampeni za mwaka 2027 zimeanza rasmi. Maanake tumeona viongozi wakikuja, huyu anasema kwamba mimi nitakuwa nasimama. Tumemwona Okiya Omtatah, naibu rais amesema kwamba atakuwa anajiunga, atakuwa na avail ile party ambayo atakuwa anaisupport. Je, unaona kwamba labda kufikia sasa uchaguzi wa mwaka 2027 zile kampeni zimeanza rasmi?
Ya saizi unajua, wakati Mheshimiwa Gachagua alikuwa impeached, siasa zikaanza rasmi. Umeona Mheshimiwa Ruto rais amekwama eneo la Nyanza, anatafuta uhusiano mzuri na wale watu wa Nyanza. Hiyo sio maendeleo, hiyo ni kutafuta uungwaji mkono.
Uungwaji mkono.
So siasa for the next 2.5 years, Kenya itakuwa ukumbi wa siasa mpaka tufike uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Wa 2027. Tukisalia tu pale tunaona kwamba kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na sasa ambaye ni naibu rais Kithure Kindiki, katika usemi wa Mlima Kenya, nani atakayekuwa na usemi sana wakati wa kura za mwaka 2027? Na je, Rais William Ruto atafanya lipi kuona kwamba mwaka 2027 anapata uungwaji mkono mkubwa kutoka kule Mlima Kenya? Maana tunajua kwamba huko wanasema kwamba ukipata uungwaji mkono kule kuna uwezekano mkubwa sana unapokea kiti cha urais.
Ni dhahiri shahiri kwamba Mheshimiwa William Ruto mlima umeteleza upande wake. That is why utaona Wadadisi wa masuala ya kisiasa wakiomba ndugu zetu kutoka Central wakisema hata Moi aliongoza bila nyinyi, ni wazi ya kwamba kule mlima uliteleza kwa Mheshimiwa William Ruto, na Mheshimiwa Kindiki, naibu wa rais, ana ule uwezo wa kuletea kura
Mhm. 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 Mhm.
Mheshimiwa William kutoka kule mlima.
Mhm.
So ukiangalia pale Mheshimiwa Kindiki ameenda kufanya kazi, ameingia ndani ya serikali ama ameenda kwa ile nafasi kama mfanyikazi.
Kama mfanyikazi.
Yeah, lakini mambo ya kura hawezi leta.
Mhm. Mhm. Hawezi leta.
Yeah.
Naam, kama tunazungumzia sasa suala hili zima la kura, tunaona kwamba sasa hivi hatuna IEBC commissioners na tunaona kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo ilikuwa yafanya uchaguzi mdogo ama tuseme wacha tuseme by elections kwa lugha ya Kiingereza hayajafanywa.
Yes.
Je, unaona kwamba labda IEBC itafanya namna gani? Maanake kuna kesi ziko kotini.
Unajua sasa IEBC haiwezi fanya uchaguzi bila commissioner because commissioners are the ones overseeing an election.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia sasa hivi nimesikia CEO IEBC Marjan akisema ya kwamba ameenda Supreme Court kutafuta interpretation on either to extend ile tarehe ya mambo ya kuangalia mipaka.
Mhm. Marjan. Mhm. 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 Mipaka. Aha.
Hii inaonyesha kwamba ni mahakama yetu, mahakama zetu zinafaa ziharakishe ile kesi ambazo ziko mbele yake kwa ile suala la IEBC.
Mhm. Mhm. La IEBC.
Ukumbuke sheria already ilishapitishwa wakati wa mazungumzo kule Bomas, walikuja na sheria ya kubuni jopo mzima la IEBC.
Mhm. Mhm. La IEBC. Aha.
Lakini sasa shida ambayo iko ni ile kesi, zile kesi ambazo ziko mahakamani.
Ambazo ziko kotini.
So it is a challenge to our courts waone the urgency of this matter so that they can dispense of this matter once and for all on time.
Na aha. Mhm. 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 Na ukiangazia pale, je, unaona kwamba labda ni ule utepetevu wa koti zetu nchini Kenya ama namna gani? Maanake kuna masuala mengine ambayo yanafaa yachukuliwe ile tunasema kwamba urgency ambayo inahitajika kwa haraka. Maanake unapata kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo zipo hazina viongozi kabisa, na ni kwa sababu ya ile ukosefu wa wale commissioners wa IEBC.
Yes. Unajua unaishi katika hili taifa la Kenya na umejua hata saa hizi kuna watu wanajiuliza iwapo idara ya mahakama iko huru ama iko huru.
Mhm. Mhm. Mhm.
So wanaweza kuwa wanachelewesha hizi kwa sababu wao they know the timelines ya hii sheria.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Wanajua ya kwamba mambo ya mipaka inafaa kufanywa every 10 years. They know.
Mhm.
The fact that they have chosen not to dispense of this matter on time inamaanisha ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba kunaweza kuwa na mkono mwingine pahali ambao unachangia wanazembea kumaliza hizi kesi, kwa sababu wao ndio wanafaa waelewe sheria kuliko some of us.
Mhm. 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 Mhm.
But you see they have deliberately chosen not to.
Mhm.
So hatuwezi jua ni nini linalofanyika, but now wao ndio watu wanafaa kuinterpret sheria. Iwapo hawafanyi, labda kuna mkono mwingine. Unajua sasa hii Kenya mahali imefikia, mikono iko kila mahali.
Mhm.
Kuendesha ofisi huru ama asasi huru katika hili taifa imekuwa ngumu sana.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na Umuru, kama tunamalizia kwa dakika chache tu nitakuwa namalizia, manake naarifiwa kwamba muda wangu umenipa kisogo. Na tukiendelea kumalizia, tunaona kwamba ni miezi karibia 5 ama 8 down the line tunaona kwamba mipaka ama ile kupeana ile mipaka, unafika pale unafika pale, hatujaona kwamba haijafanywa. Je, ni nini haswa ama itaathiri vipi labda nchi yetu ya Kenya kuhusiana na mambo masuala na mipaka humu nchini Kenya?
Unajua sasa already inatuathiri kwa sababu kuna ile mipaka ambayo kuna zile wards, kuna zile counties, kuna zile constituencies ambazo ni kubwa zaidi na inafaa zipunguzwe, na kuna zile services ambazo hii sheria hii IEBC inafanya watu hawapati.
Mhm. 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 Zipunguzwe. Mhm. Mhm. Mhm.
Umezungumzia hapa maeneo bunge, wards fulani ambazo hazina wawakilishi mpaka saa hizi, na unajua sheria inasema ya kwamba hizo ward na hayo maeneo bunge lazima yawe na wawakilishi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata ya kwamba along the way, as the politicians, as the courts delay the process ya kumaliza hizi kesi, kuna yule mwananchi wa kawaida ambaye anaumia, hapati bursary on time, hapati zile huduma za muhimu katika wakati wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni kuomba mahakama na serikali kwa ujumla washughulikie ile suala la IEBC iweze kuharakisha, kwa sababu saa hizi tuko tumemaliza karibu mwaka mmoja, kuna watu ambao hawana viongozi mpaka saa hizi, tunaelekea kwenye uchaguzi mwingine miaka 2.5 ambayo inakuja.
Iweze kuharakisha. Mwaka 2027. Mhm. Mhm.
So hao watu wataketi kwa ofisi saa ngapi?
Yeah, so ni swala ambalo linafaa lishughulikiwe kwa haraka.
Lishughulikiwe kwa haraka. Na Omoro, tukimalizia, tunaona kwamba jamii ya Kamba imeweza kujiunga rasmi na Gema.
Yes. Yes.
Je, kwa uchaguzi ujao mwaka 2027 unaona kwamba itakuwa na impact?
Kuna uwezekano kwa sababu ukiangalia zile hesabu ambazo kura ambayo ilipigwa kwenda last election, jamii ya Wakalenjin, ndugu zetu kutoka Kalenjin, wote walipigia Mheshimiwa Rais William Ruto kura milioni 1.8, wote kaunti zote.
Walipiga sub block.
Ukiangalia jamii ya ndugu zetu kutoka Nyanza, Nyanza peke yake walipigia Mheshimiwa Raila Odinga kura 800,000. Ukiongeza na wale ndugu zetu wa Nyanza ambao wako katika towns tofauti tofauti, wakapigia Raila Odinga kura elfu zingine 800. So ukiweka pamoja ikawa 1.6 million. Ukiangalia Nyanza, ukiangalia Rift Valley walipigia Mheshimiwa Ruto 1.8. Ukiweka kura za Raila na za Mheshimiwa William Ruto, yale maeneo yao ukiweka pamoja ni roughly inakuja around 3.4, 3.4, 3.6.
3, yeah.
Eneo la Central la Mlima peke yao walipigia Mheshimiwa Ruto 3.6 million votes. Inamaanisha ya kwamba wao peke yao hiyo sehemu yao kura zao ukiunganisha ya Raila na ya Nyanza na ya Rift Valley, still wale watawashinda.
Na Rift Valley. Watawapiga.
Ukiangalia eneo la Central lilipigia Mheshimiwa Raila kura milioni 1. So ukiweka pamoja ile milioni 1 ya Mheshimiwa Raila na 3.6 unapata wanapata 4.6.
Raila. 4.6.
Eneo la Eastern kwenye Kalonzo anatoka walipigia Raila 2.3 million kura. So iwapo Mlima itaungana pamoja na Eastern, already kama hao watu watapiga kura vile walivyopiga 202, already tunazungumzia kwa kura milioni 6 na.
Eastern. Sita na.
So lazima ukiniuliza kama watarudi pamoja na Gema, kama watakuwa na impact, the answer is yes.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo Omoro, kufikia hapo najua kwamba yale ambayo labda maswali ambayo mtazamaji alikuwa anajiuliza, iwapo tumeweza kujibu maswali kuhusiana na mambo na IEBC, tumeweza kujibu maswali kuhusiana na swala la Kamba kujiunga na jamii ya Gema. Alafu vile vile tumeweza kukupa tu taswira kamili kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyika kuhusiana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Na natumai kwamba muda siku nyingine, kwa sababu tunaona kwamba ni kana kwamba siasa za mwaka 2000 zimeanza kuja na kujionyesha waziwazi kwamba zimeanza. Natumai kwamba kwa muda mwingine tutakuwa nazungumzia sasa mambo yatakuwa namna gani, watu wanajipanga namna gani, tuone kwamba iwapo kutakuwa na wale haswa hapa katika Western, ama tuseme kwamba jamii ya Mulembe. Jamii ya Mulembe kufikia sasa tumejipanga namna gani? Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa nayazungumzia kwenye labda mahojiano yetu ambayo tutapatana wakati mwingine. Tujue kwamba sisi kama ama jamii ya Mulembe ni namna gani wameweza kujipanga kuona kwamba mwaka 2027 wanakuwa wanaingia kwenye uongozi ama wanachukua vile viti ambavyo vinaonekana vina uongozi ama vina uungwaji mkono mkubwa humu nchini Kenya. Na kufikia hapo nasema kwamba natia kikomo mahojiano yetu ya moja kwa moja na Omoro. Niseme kwamba shukrani kwa kufika. Labda kama una jambo moja tukitamatisha.
No, sina jambo lolote, asante sana.
Unasema mambo yote yako sawa.
Mambo yote yako sawa. Shukran kwa kunipatia nafasi.
Kwa hivyo tunakamilishia hapo. Niseme kwamba uwe na usiku mwanana usiokuwa na bukta ama usumbufu wa aina yoyote. Umekuwa nami Brian Kologoli na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Mohamed Omoro. Kwa heri.